Naitwa Patali Shida Patali, ni mteule wa ugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Mbeya Vijijini. Sisi kama Mbeya Vijijini tumekuwa na furaha kubwa sana tangu miaka ya 90, naweza nikasema jimboni kwetu hatukupata fursa adhimu kama hii ambayo tumeipata kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa urais tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa ametupa fursa ambayo imekuwa surprise. Miaka mingi hatujapata mgombea wa urais akasimama jimboni kwetu hususan Mbalizi akatueleza mambo makubwa kama tulioelezwa leo yanayotegemewa kufanywa kama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumefurahi na tumempokea vizuri, na wewe unaweza kuwa shahidi. Wana Mbeya Vijijini hususan Mbalizi wameitika na wapo tayari kwa ajili ya kutiki mwezi Oktoba tarehe 29 itakapofika, na wameahidi kura zote kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa aliyowafanyia, lakini kwa kuwapa thawabu, kwa kuwaheshimisha, kwa kuenda moja kwa moja jimboni kwao na kueleza na kutoa ufafanuzi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya ni mapenzi makubwa na kimsingi tuliyategemea. Tuliyategemea kwa sababu mbili. Jambo la kwanza, mapenzi makubwa ya wana Mbeya Vijijini walionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pamoja na kwamba ndiye mgombea wa urais, lakini pia ndiye ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewafanyia mambo makubwa, tumeeleza pale kwenye sekta ya maji. Sekta ya maji, mahitaji ya wanambeya kiujumla ni lita milioni 90. Sijui unanielewa? Lakini kwa saizi uzalishaji uliopo ni lita milioni 76. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha takribani bilioni 119 ambazo zimelenga kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kimkakati, mradi wa mto Kiwira. Umesikia tumeueleza hapa. Mradi huu unaenda kutatua changamoto za maji mkoa wa Mbeya kabisa, na tutakuwa na access ya uzalishaji wa zaidi ya lita milioni 56. Wana Mbeya Vijijini wafanye nini zaidi ya kumpokea kwa mapenzi makubwa rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea tena kwa awamu nyingine ambayo inaenda kuwa ya saba, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo haya yaliyojitokeza, umati mkubwa uliojitokeza tuliutegemea, ni mapenzi makubwa kutokana na kazi kubwa aliyoifanya mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutegemee kura nyingi za heshima kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi wote mkoa wa Mbeya pamoja na madiwani, kwa sababu ya sera zilizopo pamoja na utekelezaji, usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita, na watu wana matumaini makubwa kwamba hata hii ambayo tunaenda kuianza tutaisimamia vizuri, na ndo haya mahaba ambayo wananchi wanatupokea.